Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye kikao cha 14 katika vikao vyetu vitukufu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwenye kikao chetu hiki tunaangalia temko hili ambalo ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu na ndilo tunaloliomba sana tukiwa kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Al-Afuwu. Sana tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ewe Mola, hakika yako wewe ni afuwun, msamehevu mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anna. Nafikiri hakuna Muislamu hata mmoja aliyelazimika kutekeleza faradhi hii ya saumu isipokuwa ulimi wake, kati ya kuwa anasoma dua nyingi, lakini umerutubika sana kwa dua hii ambayo ni maarufu, ambayo imehifadhiwa na wengi wafungaji. Min asmaillahi alhusna alafuwu, katika majina ya Mwenyezi Mungu mazuri ni jina hili la alafuwu tunalolitumia sana katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walafuwu alkathiru alafwi, ni yule mwenye msamaha mwingi. Leo utalielewa unalolitemka nyaka zote limekusanya maana gani, ili uzidi kuwa na pupa na hima na bidii ya kuisoma dua lenye temko hili la al-afu, ulitendee baada ya kulijua maana yake. Wawarada al-ismu al-afwi fi al-Qur'ani al-Karim, limepatikana temko hili la afu. Warada al-ismu al-afwi fi al-Qur'ani al-Karim, nimeliona kwenye sehemu nne, na pengine laweza kupatikana kwenye sehemu nyingine na nyingine, lakini kwenye utafiti kalipata kwenye sehemu nne. Nikalipata kwenye aya ya 43 Suratu Nisa, fi qauli llahi ta'ala famsahu biujuhikum wa aidikum, panguseni nyuso zenu na mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Mwenyezi Mungu Allah amekuwa ni afuwan, mwenye kusamehe, ghafura, mwenye kughufiria dhambi. Nikalipata temko hili katika 99 Suratu Nisa sehemu ya pili, faulaika asallahu an yafu anhum, watu hao huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe wao. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na hakika Mwenyezi Mungu Allah amekuwa ni mwenye kusamehe mwenye kughufiria. Kalipata temko hili katika sehemu ya 3 149 sura hiyo hiyo Suratu Nisa. In tubdu khairan, munapodhihirisha kheri munayoitoa, kwa maana pesa munapozitoa kwa sadaka au kwa namna nyingine, au tukhfuhu, ama mukaficha pale munapotoa, mukatoa kwa siri, au ta'fu an suin, au mukasamehe maovu, fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Mwenyezi Mungu Allah amekuwa ni mwenye kusamehe mwenye uwezo. Nikalipata temko kwenye sehemu ya 4, Kwenye 2 Suratul Mujadala, wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli wa zura, na hakika wao wale wenye kuwafananisha wake zao na mama zao, kwa kuwa mama zao si wake zao, hakika wao wamekuwa wanasema maneno ya munkar na maneno ya urongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika ya Allah Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye kughufiri. Ndugu zangu katika imani, nimelipata sehemu nne hizo, tatu katika Suratul Nisa na moja katika Suratul Mujadala, na kwenye 43 Nisa, inna Allaha kana afuwan ghafura, na kwenye 99 Suratul Nisa, wa kana Allahu afuwan ghafura, na kwenye 149 Suratul Nisa, fa inna Allaha kana afuwan qadira, na kwenye 2 Suratul Mujadala, wa inna Allaha la afuwun ghafura. Ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu tulilolipata kwenye sehemu hizo na sehemu nyinginezo pengine hatukuziona katika Qur'ani tukufu. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah wasema, wa huwa al-afuwu fa'afuhu wasi'a al-wara laulahu ghara al-ardu bisukani. Maana ya ubeiti huu Ibnul Qayyim asema, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, msamaha wake umekunduka kwa watu, ni mpana kwa watu. Lau si yeye msamaha wake, basi watu wa ardhini wote wangeenda. Laulahu ghara ay dhahaba al-ardu bisukani, ardhi ingepicha ingaena na wakazi wake wote, ikiwa hawakupata usamehevu wake Allah tabaraka wa taala. Haya Al-Imam Ibn Uthaymin rahimahullahu taala yeye pia kanukuu na kuyataja kwenye kitabu chake Al-Kafiyatu Shafia 210. Fahuwa al-afuwu alladhi qad kamula fi afwihi, yeye ni mwenye kusamehe, ni msamehevu ambaye umekamilika msamaha wake. Falaula afuhu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau si msamaha wake asingeacha juu ya mgongo huu wa ardhi yoyote, kusingepatikana yoyote kama si usamehevu wake na huruma zake kwa watu, basi watu hawangebaki katika mgongo wa ardhi hii. Ndipo pale Ibnul Qayyim rahimahullah akasema, wa huwa al-afuwu fa'afuhu wasi'a al-wara laulahu ghara al-ardu bisukani. Al-Kafiyatu Shafia, safha 210. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla afuwun yuhibbul afwa, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka ni msamehevu mwenye kusamehe, tena apenda msamaha, apenda kusamehe. Ikiwa Mwenyezi Mungu jina lake ni hilo tulilolipata hizo sehemu nne katika kitabu chake kitakatifu, ni msamehevu mwenye kupenda msamaha, mwenye kupenda kusamehewa, huwa ni venye kusamehewa wampende mwenye kusamehe, wapende kusamehewa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hii hadithi ya mwanafunzi wake mkubwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, naqulu tadarruan, na sisi twasema kwa unyenyekevu, tukiwa kwenye unyenyekevu wa ibada hii ya kujizuia toka alfajiri ya kweli mpaka uhakikisho wa mtweo wa jua, kwa kukauka midomo kwa ibada hii ya saumu, Twasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola, wewe ni msamehevu, wapenda kusamehe, tusamehe sisi. Wanaqulu aidan Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, hakika yako wewe ni msamehevu mwenye kusamehe, mkarimu mwenye kukirimu, wapenda kusamehe, twakuomba utusamehe nasi kwenye mwezi ambao msamaha wako ni mwingi sana, kwenye siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nini maana ya msamaha wa Mungu tabaraka wa taala? Wa maana al-afwi fi haqqi llahi tabaraka wa taala, maana ya msamaha katika haki ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake asema, inna Allaha lam yazal afuwan an dhunubi ibadihi, hakika Mwenyezi Mungu hakuwata kuwa ni mwenye kusamehe, ni msamehevu kwa madhambi ya waja wake. Lam yazal wa tarkihi luqubata, na kuwata kwake macheso, kumchesa mwenye dhambi kwa kumwasi yeye. Ala kathirin minha ma lam yushriku biha, kwa wengi hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe dhambi za waja wake na kuwata kwake macheso ya kuwachesa kwa wengi, iwapo tu hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yushriku bihi, iwapo tu hawakumshirikisha yeye. Hakadha qala Az-Zujaj, Az-Zujaji kasema hivi, maneno ya kukurubiana na neno la Ibn Jarir. Na Abu Jaafar an-Nuhas pia na yeye akasema hivi hivi ya kukurubia maana yaliyosemwa na Ibn Jarir, wal-Khattabi wal-Hulaimi was-Sa'di, wa aqwaluhum ala hadha al-ma'an mutaqariba, na maana yao maneno yao basi kwenye maana haya aliyoyalenga Ibn Jarir ya kurubiana kabisa, kwa kuwa inna Allaha lam yazal afuwan an dhunubi ibadihi wa tarkihi aluqubata ala kathirin minha ma lam yushriku bihi. Tayyib. An Rifa'at ibn Rafi' qal, kutoka kwa Rifaa kijana cha Rafi' asema, qala Abu Bakr as-Siddiq ala al-minbar, alisema Abu Bakr as-Siddiq akiwa juu ya mimbar, katika kusema kwake, thumma baka, kisha akalia. Faqala, akasema, qama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ama al-awwal, alisimama Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye mwaka wa kwanza, ala al-mimbari, akiwa juu ya mimbar. Thumma baka, kisha akalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipolia, faqala, akasema, salullaha al-afwa wal-afia, muombeni Mwenyezi Mungu afua na afia. Pia sisi husema muombeni Mwenyezi Mungu msamaha na mumuombe Mwenyezi Mungu afia. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin, hakika yoyote hakupewa baada ya yakini aliyopewa, khairan min al-afia, bora kuliko afia. Yakini uliopewa baada ya yakini, hakuna hata mmoja aliyopewa lililo bora kuliko afia, kwani afia na yakini yako mzuri ya Mungu wako ndiyo yakini kupitia kwa afya yako itakufanya utende mengi ya kumridhi aliyekupa wewe afua na aliyekupa wewe afia. Hadithun rawahu Tirmidhi namba 3558 wa sahahahu al-Albani rahimahullahu fi sahihi sunani Tirmidhi namba 2821. Tayib. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na hadithi kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie asema, atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun faqala, alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamume mmoja na akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu duai afdalu, ni dua gani ambayo ni bora sana?
Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema salillaha alafwa walafia, kanjibu dua ambao ni bora sana, muombe Mungu alafwa, msamaha, walafia, na umuombe Mungu afia, fi dunya wal akhirati, katika dunia na akhira. Huyu alipojibiwa hivyo, riwaya inasema thumma atahu alghada faqal, kisha keshole akaja tena kwa Mtume akasema, ya nabii Allahi, ewe nabii wa Allah, ayu duai afdalu, ni dua gani ambayo ni bora sana? Akamuuliza tena hili hili. Qala, Mtume SAW sallam akasema kumjibu, salillaha alafwa walafia, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, alafwa, na umuombe Mwenyezi Mungu afia, fi dunya wal akhirati, katika dunia na akhira. Siku ya pili kanjibu hivyo hivyo Mtume SAW sallam, na hii ni hadithi rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad namba 637, na hadithi sahahahu al-Albani rahimahullahu fi sahih al-Adab al-Mufrad namba 496. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye asema, bibi yake Mtume SAW sallam, qultu, nilisema, Aisha hadithia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, in alimtu aya laylatin laylatul qadri, in alimtu aya laylatin laylatul qadri ma aqulu fiha, iwapo ntajua usiku gani ndio usiku wenye cheo, ndio usiku wa Lailatul Qadri, nikawahi kujua, ma aqulu fiha, natakiwa niseme nini? Ataka mafunzo. Radhiyallahu anha. Qala, Mtume SAW sallam akamjibu, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe, wapenda kusamehe, nisamehe mimi. Hiyo dua katika usiku wa Lailatul Qadr, basi kariri kwa kuisoma hiyo. Bibi Aisha kapata jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadithun rawahu Tirmidhi namba 3512. Kadhalika hadha alhadith sahahahu al-Albani rahimahullah fi sahihi sunan at-Tirmidhi namba 3441. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndugu zanguni katika imani, ni vipindi vitakatifu tulivyo navyo, ni nyakati dhahabu tulizo nazo, na tukariri na kurutubika ndimi zetu kwa kutaka msamaha kwa Mungu na kumwomba Mungu afia. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Faman manna Allahu alayhi bil afwi, yule ambaye Mwenyezi Mungu kamneemesha kwa kumsamehe, faqad aflaha wa faza, hakika amefaulu na kufuzu. Warabiha a'dhama ribhi, na amefaulu, amepata faida, tena faida iliyo kubwa sana. Wa utiya alkhaira bihadhafirihi, na mtu huyu huwa amepewa kheri kwa janibu zake zote na pande zake zote kheri. Ndugu zangu katika imani, alafu yurja min bani adama fakaifa la yurja min arabbi, msamaha hutakiwa kwa mwanadamu, vipi usitarajiwe kwa Mola mlezi wa mwanadamu? Ikiwa wewe watakiwa utake msamaha kwa makosa uliyomkosea mwenzako, pengine usamehewe ama asikusamehe, vipi usitarajiwe na usitarajie wewe msamaha wa kutoka kwa Mola mlezi ambaye ni guarantee, hurudi sifra ala shimal kwa haya anazoziona yeye Mwenyezi Mungu, mja kuinua mikono yake kumuomba asimjibu na kurudisha maombi yake. Alafu yurja min bani adama fakaifa la yurja min arabbi. Yamepatikana maneno haya katika Fathul Bayani volume ya 7 safha 224.
Wa rahimallahu alqaila, na amrehemu Mwenyezi Mungu aliyosema haya, rabbi in adhamat dhunubi katharatan falaqad alimtu bi anna afwaka a'dhamu, ewe Mola mlezi, dhambi zangu zikiwa kubwa kwa wingi, nikafanya dhambi zikawa nyingi sana, sasa zikawa kubwa kama majabali, lakini falaqad alimtu bi anna afwaka a'dhamu, hakika nimejua kwamba msamaha wako ni mkubwa zaidi. Hata tukiwa na jibalu dhunubi, lakini tuna yakini kwa kuwa pana sailul ghufrani. Tukawa na majabali ya madhambi, lakini tuna mikondo ya msamaha. In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hatakutarajia wewe isipokuwa mtu mwema tu. Faman alladhi yarju wa yad'u almujrimun, kwa nani atarajie na amuombe mtu muovu? Ikiwa wewe wakubali wema na wakubali wema, muovu antarajie nani? Mali ilaika wasilatun illa raja, sina mimi wasila, sina mimi barabara ila barabara ya matarajio ya kukutarajia wewe. Wajamilu afwika, na msamaha wako mzuri. Thumma inni muslimun, kisha mimi ni Muislamu. Tayib, ni maneno mazuri sana haya tuliyoyatafsiri yalosemwa na msemi huu kwa unyenyekevu kabisa, kumnyenyekea mmiliki wa msamaha, mwenye ahadi ya yoyote mwenye kutaka kusamehewa, uko tayari kumsamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya yako katika Jamiul Ulumi wal Hikam, volume ya pili, safha 407. Ndugu zangu katika imani, tulo na imani insha Allahu taala mpaka tukawa watulivu hivi tulivyotulia kwenye ibada hii tulonayo. Alafu kalimatun quraniya, msamaha, hiki kilima cha alafu ni kilima cha Qurani. Waradat fi kitabillahi taala, kimepatikana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, marataini, mara mbili. Ihdahuma, mojawapo, fi qaulihi taala, kwenye aya 219 Suratul Baqara, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad watoe nini? Sikiliza jawabu. Mungu anjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulil afwa, sema kuwajibu msamaha. Kwa hivyo ikiwa munavovitoa na mwataka cha kutolewa kiwe na maana zaidi na malipo, basi waambie watoe msamaha. Qulil afwa, 219 katika Suratul Baqara, pahala pa kwanza. Wathaniyatihima, na pahala pengine pa pili ni katika neno la Mwenyezi Mungu 199 Suratul A'raf, wakati Mwenyezi Mungu alipompa amri Mtume Muhammadi kwenye litakiwalo temko hili ambalo ni moja katika majina yake, khudhil afwa. Kwanza wayasalunaka madha yunfiqun, akaambiwa Mtume qulil afwa, kisha akaamrishwa Mtume khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin, tukua msamaha, kwa maana toa msamaha, uamrishe mema, uwapuze majahili. 199 katika Suratul A'raf, sehemu ya pili palipopatikana temko hili la al-afwa, na sehemu nne zile tulizoziona la temko hili la al-afu. Walillahi alhamdu wal minna wa naqulu laka mutadarri'in Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa qala subhanahu wa ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu katika 40 Suratu Shura, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe, ikiwa Mungu sifa zake ni hizo, kupenda msamaha Na akamwamrisha Mtume atoe msamaha, na sisi twatakiwa tutoe misamaha. Ikiwa twaomba msamaha kwa dhati na kwa wingi kwenye mwezi tulionao, basi hivyo hivyo na sisi tuwasameheni wenzetu watakao kusamehewa kwa dhati za roho yetu, ili tupate kheri juu ya kheri kwa kusamehewa kwetu na mwenye msamaha na kusamehe kwetu watakao kusamehewa kwa makosa waliotutendea. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ay yajzihi ajran adhima, kwa maana Mungu atamlipa malipo makubwa sana. Wa thawaban kathira, na thawabu nyingi sana. Na thawabu katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye lolote utakalolitenda katika mema, thawabu ni nyingi sana. Lakini hapa kwenye faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sharata Allahu fil afwi alislaha fihi, kaweka sharti katika huu msamaha, kuweka sharti la alislaha. Faman afa wa aslaha, kasamehe kisha akafanya mazuri. Liyadulla dhalika, ili lijulishe hilo, ala annahu idha kana aljani la yaliku bilafwi anhu, lijulishe ya kuwa akiwankosa hastahik la yaliku, haambatani na msamaha. Wa kanat almaslahatu lshar'iyatu taqtadhi uqubatahu, na kukawa maslahi ya sharia yaleta hukumu ya kucheswa. Huja wakati mwingine kosa likapatikana, lakini kosa likawa mpaka liondoke kwa macheso, ikipatikana hali ikiwa hivyo. Fa innahu fi hadhihi alhala, hakika yake kwenye hali hii, la yakunu maamuran bihi, hawi ameamrishwa hilo utoe msamaha kwenye kosa la kustahiki macheso. Wa fi ja'li ajri al-afi ala Allah, na kwenye kujalia huu ujira wa mwenye kusamehe kuwa ni juu ya Mungu, hili mayuhayiju ala al-afwi, kuna linaloharakisha huu msamaha wa mtu autoe akijua malipo yake halipwi na aliyempa msamaha, atalipwa na aliyetaka watu watoe misamaha. Wa an yuamila al-abdu al-khalqa, na amamiliane mja kuamiliana na viumbe, bima yuhibbu an yuamilahu Allahu bihi, kwa lile analolipenda yeye Mungu aamiliane naye. Kama yuhibbu an yafu Allahu anhu, kama anavyopenda Mungu ampe msamaha, falyafu anhum, na yeye awape wenzake misamaha. Wa kama yuhibbu an yusamihahu Allah, na kama anavyopenda Mungu amsamehe yeye, falyusamihum, naye awasamehe watu. Kwani fa inna aljazaa min jinsi alamali, hakika malipo kwa jinsi ya kitendo unachokitenda. Maneno makali yaliyosemwa na Abdurrahmani Saadi katika kitabu chake cha tafsiri Taisirul Karimi Rahmani fi Tafsiri Lkalami Lmannan, safha 1069. Al-Allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah, sikiliza na yeye asemaje. Al-afu min almakhluqi, msamaha kutoka kwa kiumbe, kana msamaha kutoka kwa mwanadamu kiumbe, dhahiruhu izzun. Ibnul Qayyim asema udhahiri wake ni ezi. Al-afu min almakhluqi, narudia tena, asema msamaha kutoka kwa kiumbe, ile kiumbe kutoa msamaha, dhahiruhu dhaimun wa dhullu, udhahiri wake ni dhuluma na udhila. Yani ataona udhahiri ni dhulma na ni kudhilika kihilo la yeye kutoa msamaha, lakini wa batinuhu izzun wa mahaba, na undani wake ni ezi, nguvu na utisho. Walintiqamu, na kule kufanya intiqamu, kuchesa, Asisamehe, kalipa kimateso. Dhahiruhu izzun, udhahiri wake mwenye kulipa alilofanyiwa huona ni ezi, ni nguvu, nimemlipa alivyonifanya. Lakini wabatinuhu dhullun, na undani wake ni udhila. Fama zada Allahu abdan bilafwi illa izza, hakuwata kuwa Mwenyezi Mungu kwa mja kutoa msamaha isipokuwa ezi ya kumuezi na kumkuza. Ndipo Alhasanu ibnu Ali radhiyallahu anhuma asema, lau anna rajulan shatamani. Sikiliza maneno, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuhusiwapo sana na wengi maduati na ulama na mashekhe, ya kuwa ulimi uchungwe kwenye ibada ya saumu ili uichunge saumu yako. Ichunge saumu yako kwa kuuchunga ulimi wako. Una hatari kwa sababu maudhi ni mengi. Hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wako venye maudhi. Chunga ulimi wako ili uikinge saumu yako. Lakini sikiliza wema walivyotuchangulia, jinsi walivyokuwa na pupa na raghba wa rahaba na mengineyo katika kuchunga anachokichenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Isma qaula Ali radhiyallahu anhu, lau anna rajulan shatamani fi udhuni hadhihi, lau kwamba mwanamume akaja akanitukana kwenye shikio langu hili, hapo hapo aliponitukana kwenye shikio langu, wa'tadhara fi udhuni al-ukhra, akataka udhuru kwenye shikio nyingine, nisamehe nimepitikiwa, la qabiltu udhrahu, nitaukubali udhuru wake ili nisamehe. Subhanallah, wema wetu waliotutangulia. Hili sikiza kisha Al-Ahnaf walivyosema, idha i'tadhara ilayka mu'tadhirun talaqihi bilbishri, atakapoudhuru kwako mwenye udhuru akakukosea kisha akakutaka udhuru, basi mpokee kwa bishara na furaha, kama jinsi Ali alivyosema, lau anna rajulan shatamani fi udhuni hadhihi wa atadhara fi udhuni al-ukhra laqabiltu udhrahu. Huku ndiko kuchunga ibada, ndugu zangu ni katika imani. Qila li Abi Darda, ulisemwa kuambiwa Abi Darda, man a'azzu nnasi, nani mwenye ezi zaidi kwa watu, mwenye nguvu zaidi kwa watu ni nani? Faqala alladhina ya'funa in qadiru, ni wale wanaosamehe wanapokuwa na uwezo. Vipi ya'funa in qadiru? Kuna mlango wa alafu inda almaqdira, mtu kutoa msamaha wakati una right ya kurevenge yako hayo. Na tumepata mifumo chungu mzima na mafunzo kutoka kwa Mtume jinsi alivyofanyiwa, na nafasi ikawa iko lao angetaka kuwanyorosha kwa kisasi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumfunza Mtume Muhammad, Mtume na yeye kutufunza sisi, Mtume akatoa msamaha na una uwezo, kwa sababu madaraka anayo yeye na nguvu anayo yeye. Alladhina yafuna in qadiru. Kwa hivyo fa'fu yu'izzukumullahu ta'ala, toeni misamaha, Mungu atawaezi na kuwapa nguvu. Ndugu zangu ni katika imani, mafunzo tunayoyapata ndiyo haya kwenye vikao vyetu vyema hivi tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa uti Abdul Malik ibn Marwan, alipewa Abdul Malik ibn Marwan siku moja bi asara ibn al-Ash'athi, macheka wa Ibn al-Ash'ath akapewa Abdul Malik ibn Marwan. Sasa Raja ibn Hayawa akasema kumwambia Abdul Malik ibn Marwan, madha tara, waonaje? Faqala, huyu Abdul Malik ibn Marwan akasema kumwambia Raja ibn Hayawa, waonaje kwa kumshauri kwa haya mateka niliyoyapata ya Ibn al-Ash'athi, wanipa rai gani? Angalia rai ya mwema kumpa mwema, ya Ilahi. Akamwambia Raja ibn Hayawa, amwambia Abdul Malik ibn Marwan, inna Allaha Taala qad a'taka ma tuhibbu min adh-dhafri, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka amekupa ukipendacho katika nusra na ushindi. Ikiwa Mungu amekupa ukipendacho katika nusra, fa'ti llaha au fa'ti llaha ma yuhibbu min al-afwi, mpe Mungu akipendacho kutokamana na msamaha. Alipoambiwa hivyo, fa'afa anhu, akawasamehe. Hakuonyesha udikteta, kwa nini umeniambia hivyo? Mimi ni kuwatesa kwa sababu mwachu wangu ninaowatafuta sana. Qala Umar ibn Abdul Aziz, ndipo Umar bin Abdul Aziz, sikiliza naye asema, ahabbu lumuri ila Allahi thalathatun, mambo yanayopendeza zaidi kwa Mungu ni matatu. Alafu fil qudra, utoe msamaha wakati una uwezo. Walafu fil jidda, na utoe msamaha wakati unapopata na matatizo ya kupata lawama nyingi. Warifqu fil ibadati, na kupata kufanya upole katika ibada. Wama rafaqa ahdun bi ahdin fi dunya, hakufanya upole mmoja kumfanyia mwingine katika dunia, illa rafaqa Allahu bihi yauma alqiyama, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanyia upole siku ya Kiyama. Haya yako katika safha 167 katika Rawdatul Uqalai li Ibn Hibban al-Busti. Waislamu watukufu, kukifunga kikao chetu, fil afwi, katika kusamehe, rahmatun bil musii, ni rehema kwa mkosa, wa taqdirun lijanibihi albashari, na ni takdiri ncheo kwa upande wake wa kibinadamu. Fil afwi, katika kusamehe, tawthiqun lirawabit alijtimai, ni kutilia nguvu mafungamano ya tangamano, allati tataaradhu ila alwahni, ambao hujitokeza sana kwenye udhaifu. Fil afwi, katika kusamehe, sababun linaili mardati llahi subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu. Fil afwi, katika kusamehe, sababun littaqwa, ni sababu ya uchamungu, na twafunga tuupate uchamungu. Wa antafu aqrabu littaqwa, na mkisamehe ni ukaribu zaidi wa uchamungu. Fil afwi, katika uchamungu, sifatul lilmuttaqin, ni sifa kwa wachamungu. Fil afwi, katika kusamehe, taktasibu rif'ata, utachuma cheo cha juu, wal mahabbata inda Allahi, na mapenzi mbele ya Mwenyezi Mungu, wa inda nasi, na mbele za watu. Fil afwi, katika kusamehe, tunalu izza, hupatikana izi. Fil afwi, katika kusamehe, yushiru birahati nafsiya, huhisisha raha ya nafsi ukisamehe. Fil afwi, katika kusamehe, sabilun ila ulfati, ni barabara ya kushikana, wal mawaddati, na mapenzi, mawadda baina afradi almujtama, kati ya watu watangamano au kati ya watu wa society. Fil afwi, katika kusamehe, atumanina, panatumanina, wasakina, na utulivu, wa sharafu nafsi, na utukufu wa nafsi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.